Bro, maisha yalienda.
Mhm.
Maisha yakaenda. Jalia alikasirika sana juu ya kwamba sijashiriki na yeye.
Mm.
Alikasirika sana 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 sana. Kiasi ya kwamba mimi sijashitaka kushiriki na yeye.
Mm.
Aniweka hali fulani ya uume kusimama, sehemu zangu za siri nasimama ambazo zinasimama 24 hours.
Sehemu zako za siri. Mm.
Masaa 24.
Yaani bila kuwa na hisia zozote, bila kufanya chochote.
Bro, siwazi chochote, siwazi mwanamke, siwazi nini, lakini chuma inasimama yenyewe kwa yenyewe. Yaani chuma tena imesimama kwa kasi haswa. Sasa kama nimemuuliza Jalia, issue ni issue aina gani? Akasema wewe usitaki kushiriki na mimi.
Mm.
Sasa akasema mimi nimekupa nguvu wewe ya kushiriki na mimi. Nimekupa hizo nguvu ambazo unashiriki na mimi, una enjoy na mimi na watu na enjoy. Sasa mimi ninavyofanya mimi kidogo nazipunguza zile nguvu zako. Sasa kwa vile tunaenda sasa mwezi wa pili sasa hatushiriki mimi na wewe, zile nguvu zinazidi kujaa, zinajitokeza sasa.
Zinajitokeza sasa.
Sasa mwisho wa siku muda wote sehemu za siri kusimama, ifika hatua sasa mpaka vile vigoroli kasi vioni sasa. Kwa vigoroli kidogo utakuwa umenielewa. Sehemu za siri kwa wanaume kuna kuwa na vigoroli fulani ambavyo hivyo nahisi korodani, of course kitu neno hilo inakuwa nzuri sana.
Mm, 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 mm. Korodani. Mm,
Vikaa vinapotea, yani kigusa hivi muda mwingine kinabaki kinakuwa kimoja, mkishika vyote viwili vinatoweka. Vikaa kama sasa kama sehemu zangu wanachezea sasa. Fika hatua sasa wamedili na ndugu zangu sasa nadili sasa na sehemu zangu za asili. Na sehemu zangu za asili ndio sehemu zangu ambazo nazipigania mimi kama mwanaume, kwa sababu zikitoweka
mm. Ndio sehemu nyeti hiyo.
of course ndio sehemu nyeti zenyewe kabisa. Sasa kama zikitoweka sehemu zangu za siri, na maana ni kama wamepigana vita, piga ameshambulia. Sasa atakashambulia Ikulu. Yani ikishambulia Ikulu hata hiyo nchi yote ikishambulia Ikulu nimeshambulia sehemu yake,
Kitovu, sehemu muhimu.
sehemu muhimu of course. Huo umeenda sasa nataka kushambulia Ikulu. Ngambia Jalia, sasa huku mnapoenda mbali sasa.
Mm,
Sasa kutoshiriki na wewe tu ndo hizo asi unanipa hizi hii hali kweli ya kweli.
mm, mm,
Inawezekana vipi sasa? Akanambia kwamba mimi na mimi ili nikukomoe zaidi
mm.
na mimi sitoshiriki na wewe. Akanipa ndani ya muda fulani. Sasa nikaona bora ni heri nishiriki naye.
Kwa sababu kulikuwa kunazidi kujaa. Ulikuwa unapata labda maumivu ukiwa kwenye hali hiyo.
Maumivu lazima upate bro, sababu misuli inakuwa inauma.
Mhm.
Yaani pumziko lako ni pale unapolala ndo pumziko linakuwepo. Kile tunavyoongea na mimi hivi labda I say ngome imesimama. Mpaka hata wewe mwanaume, je mwanaume ukisimamisha
Sija kuelewa. Yaani unapolala unamaanisha kipindi ambacho umelala usingizi.
ndo pale shughuli na ndio kama kawaida.
Ukifumbua tu macho umeinuka na mambo yanainuka. Kwa kutwa nzima wewe utapokuwa macho ni hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Mpaka nakumbuka kuna wakina Dudu vijana fulani hivi ambao kimsingi kiniona katika hali ile, shida nini bro?
Mm.
Au unataka nasi tutafune wanaume wenzio?
Mm.
Ambia hamna, sasa hii hali tu imenitokea ghafla. Bwana sio hivyo. Hali hiyo hali gani sasa? Wewe una hisia kali na nini? Shida nini? Mimi ndio nilikuwa najua hali ninayopitia.
Mm.
Sababu ya adhabu ambayo nimepewa kwa sababu sijashiriki na Jalia.
Mm.
Kwa hiyo nikamwambia hapana, mimi sipo kwa lengo hilo kwa ajili ya kutafuna au kuwatafuna wanaume, kwa sababu hata wewe nikisimamisha hapa wewe utajihisi vibaya, ndugu mtangazaji. Unasema vipi kijana, basi sikuelewi. Una maana unavutiwa na mimi au inakuwaje? Kwa hiyo kuna hali fulani mtu utamuhisi vibaya.
Mm. Sio kawaida.
Utamuhisi vibaya. Hali ile ilienda mpaka mimi sasa nikabidi tena nimuombe msamaha Jalia, nijishushe.
Mm. Ujishushe. Mm.
Akasema mimi nitajishusha, wewe ulikataa kwa muda wako, na mimi nilikuwa na hamu na wewe, kwa unakataa.
Mm. Mm.
Basi mimi nikiwa na hamu na wewe tena nitafanyaje?
Mm.
Nitashiriki na wewe na itapoa.
Ni kama mnakomoana fulani.
Ni kama sio kukomoana.
Mm.
Mimi naweza kuchukulia moja kwa moja kama kwenye ndoa hivi, kwamba sasa mmefika hatua mmechokana, mimi Jalia kila mwezi wewe tu unakula tunda, wewe kuna hali fulani ya kumchoka mtu itaingia
Mm. Mm. Moja tu. Mm.
na kinachoniuma zaidi nikishiriki na Jalia asubuhi, naamka asubuhi, kwa kweli manii ni mengi sana bro, ya kutosha manii.
Mm.
Yaani kama mtu ambaye labda naweza kusema nimeshiriki na mwanamke leo hapa, labda kesho nashiriki na Jalia, lakini kwa mwanamke wa kawaida tu zinatoka manii ndogo tu.
Mm.
Lakini nikishiriki na Jalia na sio yani mbegu nyingi kiasi kwamba ni kama walikuwa na mbegu zangu zilikuwa zinatumika bro.
Mbegu nyingi sana.
Yaani kwa zinatumika kuzalisha vitu vingine kwenye ulimwengu wao.
Mm.
Of course, kwa sababu mbegu zinakuwa ni nyingi kiasi kwamba hata kiamka pale zimetapakaa kitanda karibia kitanda kizima. Ni kama mwanamke, situmii kwa ubaya, lakini kama wanawake wa bara fulani, siwezi kusema kabila fulani kwa sababu na mimi ni kwa kabila, kama mtu atanielewa, au makabila fulani waga kushiriki na mwanamke huyo anatoka maji sehemu za siri za kutosha, yani kama bomba.
Mm. Mm. Mm.
Kama ukigusa sehemu fulani kama umechokoza kama umechokoza chemchemu, natoka hatari, maji ni mengi sana.
Mm. Mm.
Sasa ndo kama mimi nikiwa nikishiriki na Jalia mania yanavyotoka.
Okay.
Kwa hiyo sijapenda kutumia kauli hiyo kwa sababu unaweza ukabeza kabila fulani, kwa hiyo inakuwa sio nzuri.
Mm.
Sababu tupo hapo kwa ajili ya kuelimisha, tupo kwa ajili ya kufundishana na maisha mengine yafanyaje yaendelee bro.
Kwa ukawa mzee wa kusimamisha minara wakati wote.
Martin Kadinda anaita wenyewe, wanaita vijana siku hizi anaita Martin Kadinda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa kweli ni nasimamisha kiasi kwamba hadi mwenyewe anajihurumia. Misuli inasimama, unajua misuli inauma bro. Sio mchezo kusimamisha muda wote 24 hours kunasimamisha tu. Misuli inauma. Fika hatua mpaka misuli ikichoka sasa mwisho siku unabaki unatia sasa unachukua hata maji ya baridi kupoza misuli.
Mm.
Sasa kama mtu ambaye ameshiriki kuchukua zile dawa aina za mikongo, dawa za nguvu za kiume zile, ili tu amkomoe mwanamke. Si unaelewaga zile dawa?
Mm. Mm.
Ehe, kwa zile ile hali sasa mwanamke hajatokea sasa. Unakuwa upo katika hali gani?
Mm.
Ehe, ndo hali kama ile. Wewe ushamlia makaranga manini manini. Kwa hiyo hivyo hivyo.
Okay.
Basi nikaja nikamwombaga msamaha kwa kweli bro, akaja akaniambia sawa, nimekubali msamaha wako. Ile siku ambapo sasa ndo tunakutana kwa kipindi ambacho kipindi kadhaa hapa kimepita hapo kati, ndio sasa tunakutana sasa wawili. Boli pigika mechi moja hivi, mashabiki wote walibaki pale, mashabiki upande wa huko walibaki vizuri, kila mtu alifurahi, mashabiki upande wa huko kila mtu alifurahi, kwa sababu mechi ilichezwa dakika 50 za pinzani, dakika 50 za upande wako, tunaweza kusema hivyo. Yaani kimaanisha vijana vipindi.
Mligawana vipindi kwa lugha za kimpira kidogo.
Ehe, huu kachukua 45, huu kachukua 45. Kwa hiyo dakika 90 zilikuwa zipigwa za moto sana. Kila mtu alienjoy na ile tendo, kwa sababu na mimi kutokana na ile adhabu ambayo nimepewa na yule kutoka naye alikuwa ananimiss kwa muda mrefu. Kwa hiyo hivyo kutana, kwa kweli kila mtu pale baki, unajua bata wakishiriki, kila mtu baki kachoka kabisa, yupo hoi huku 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 huku. Na pia tena kila mtu amtamani ya mwenzie na mwenzie amtamani, kwa sababu pale ilifika show kabambe sana.
Hiyo ilikuwa kiboko zaidi ya siku zote.
Yani kiufupi nilishikilia kucha. Nikisema nishikilia kucha na maanisha kwamba yani kidole cha mwisho nilikuwa nashikilia kama unajua makangaro wale.
Mm. Umesimamia ukucha.
Kucha, of course. Kwa hiyo
Ulikuwa mtu hatari sana Kuchi.
bro, nikisema ni no, kama nilivyokuambia kwamba zinaongezewa zingine kwa zinaongezewa na mambo yao walikuwa wanaongezea. Kwa hiyo nilikuwa nikipiga ile sehemu nahakikisha naichakaza haswa. Na itoka kwa mwanamke akitoka pale, kama mwanamke ambaye alikuwa ana muda mrefu hajashiriki. Kwa hiyo nikija nikapiga pale, yani kutoka pale wewe utakuwa ushiriki hata ndani ya mwezi miwili mitatu.
Mm.
Kwa hiyo kuona mwanaume mwingine ushiriki naye ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu unapiga kiasi kwamba unatoka zile, kwa sababu mwanamke sio na midude yao inakaa kwenye mifumo ya uzazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yale na kisha naamwaga yote. Kutoka pale wewe mwepesi, ukisema lugha mwepesi ndio utakuwa na kidogo naeleweka.
Mm.
Kutoka
Yaani unamaliza haja.
of course zote, na kisha wewe kutoka pale hata ukimisi ile show ukinikumbuka hivi, ukinikumbuka unasema kweli yule kile bwana kidume kimeshiriki haswa.
Mm. Ja, leo nilikutana na mtu leo.
Bakora nilikuwa nazipiga bro. Bakora
Kwenye sekta hiyo hukuwa mnyonge.
sikuwa mnyonge kwa sababu ni kama hivyo nimeingiziwa hayo mambo, kwa hiyo nilikuwa nikishiriki na kisha jasho kidasho kinanitoka chembamba haswa, na nikipiga napiga kweli bro. Yaani kusimama dakika 45 unasimamia pale pale, na labda tunasema labda style ile ile moja tu unashiriki hiyo hiyo.
Mm. Mm.
Nakisema kitaka kubadilisha ongea, napiga kwanza, kipiga tunapiga kifuki hii, napiga 45 zingine.
Hiyo kipumzisha katoka pale ipo hoi, ana usingizi lazima upate usingizi mzito. Sababu unampiga unamchakaza sasa. Basi bro, nishiki na jalia kwa furaha na amani, na kila mtu pale alitoka amechoka. Sasa maisha yaliendelea bro, maisha yaliendelea. Bro, mimi nikaona hali ya kukaa peke yangu itakuwa sio njema. Hali ya kukaa peke yangu mimi kama mimi, nikatafuta jamaa yangu mmoja hivi, nikamwambia mimi nahitaji mfanyakazi. Sababu kwa sababu nilikuwa nataka mwanamke ili mwingine, nikasema hii kipindi kwanza niachie kwanza na wanawake kwanza hichi kipindi.
Na masuala ya kuoa
Sasa kuwa kwanza niachane nayo kwa sababu na nakafailisha watu na niliulizia juu ya baba mkubwa upande wa ujomba na nini na nini.
unaweza kumchukua na
Nimeulizia kwamba bwana na anahitaji kuoa, kwa hiyo mtafutie. Kwa kila kienda sehemu bwana nataka kuolewa na mtu fulani, kwa sababu tushasikia kijiji kizima kwamba mimi nashiriki hayo mambo. Kwa hiyo kila mtu ananiogopa of course.
Kama sio mtu mzuri.
Ah bwana, kuna kijana wangu yupo Dar es Salaam hivi na hivi na mali na nini na nini. Ah bwana mtu fulani, pale usioe. Ile kijiji kuna ile kupeana taarifa, pale usiolewe. Yule mtu sio mzuri nasikia. Kwa zile taarifa zile
Yaani pale pale bwana, pesa utapata, lakini unaishi kwa garantii wakati wowote.
cha moto utakiona. Ehe, kwa hiyo ilikuwa naogopesha sana kwamba alikuwa na yani kama shasikika kwamba nahusika na masuala ya kishirikina. Kwa hiyo nikaa nimepisha hiyo migogoro, kuipisha migogoro iendelee na maisha mengine afanyaje yaendelee. Kwa hiyo mimi nikasema kukaa peke yangu siwezi kukaa. Sasa muda mwingine nahitaji kukaa peke yangu nipikiwe supu, chinje kuku labda sio nipikiwe supu nini na nini. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji mfanyakazi ndani, nikapata connection kwa na jamangu mmoja hivi, akawa amenitafutia mfanyakazi wa ndani.
Kutokea wapi?
Alikuwa anatokea Kigoma.
Okay.
Alikuwa ni mtu wa Kigoma, na alivyoniunganishia akaniambia kwamba huyo mtu ana mtoto wa miaka si kama 6 hivi au 5. Akamwambia ana mtoto lakini kazi anataka. Akamwambia sasa shida mtoto si wako wake mwenyewe. Hamna shida. Aje tu mimi anifanyie kazi, mtoto wake sio mkubwa kidogo, wa miaka 6 5, sio ni mkubwa. Aje afanyie kazi, na kama kumwanzisha shule nitamsaidia na nitampeleka shule nzuri na maisha mengine yataendelea. Kwa hiyo nitamsomesha mtoto wake, nitakuwa nifanyie kazi zangu, tunaingia tu mkataba, nitakuwa namlipa kiasi fulani cha hela, na tu anifanyie kazi zote za ndani na afuate masharti ninayotaka mimi boss wake. Kwa hiyo nilikuwa nimemwambia, kama nizungumza na huko na huyo dada. Basi akasema kazi mimi naweza na nini na nini, utaratibu kafuatwa, katumiwa nauli, akawa amekuja rasmi ya kufanya kazi kwangu kama mfanyakazi wa ndani. Bro, nilimchukulia ni kama mtu wa kawaida, mtu wa kawaida sana. Ni kama naweza kusema ni kama binti yangu wa kazi. Kwa hiyo sikuwa na shida naye, na nilikuwa nilimpa sheria zangu, utaratibu wangu wapo ndani, sababu alinisuga siku moja alikutaga, kwa sababu mimi utaratibu wangu pale ndani nyumba nzima nimezuia, nimeweka zulia jekundu, nyumba nzima kuna mazulia mekundu. Nyumba nzima bro. Nikisema nyumba nzima si unaelewa, mazulia mekundu kuanzia machumbani wapi, zulia nyekundu. Basi. Kwa akasema mbona kila kitu chekundu chekundu, akawa na hoji hoji, nikamwambia hamna, ni utaratibu wangu tu ambao mimi mwenyewe kufanya nimejifanyaje?
Wewe fanya kazi tu.
Wewe fanya kazi. Kwa hiyo kweli nikawa na utaratibu wa kumwanzisha mtoto wake shule. Fupi nikaa binti mstaarabu sana, naweza kusema binti mstaarabu huyu, na watu wengi, asilimia kubwa watu wa barabara, kuanzia Mwanza, Kagera, Kigoma, ni wape sifa zao, wanalelewa katika misingi fulani ya heshima sana, ukarimu, heshima, kuheshimu mwanaume, kuheshimu, yani mwanaume anathaminika sana kwa watu wa bara.
Ukarimu.
Mwanaume ana heshima kubwa sana kwa mtu wa bara. Akizaliwa mwanaume unaheshimika kiasi kikubwa sana, kwa sababu anaamini huyu sasa ndo familia yetu na huyu ndo ataeneza familia. Kwa hiyo mwanaume tofauti,
Tofauti na mwanamke. Mwanamke hana thamani kubwa sana.
mwanamke ana thamani, lakini nikisema hii kauli kwamba wana mfumo sana dume. Watu wa bara asilimia kubwa mfumo, na mfumo dume ni mzuri kutokana na heshima mwanaume lazima apewe. Ndio, simaanishi kwamba mwanamke apewe heshima, lakini mwanamke kaumbiwa kwa ajili ya nani? Mwanaume.
Kwa mwanaume ndio anathaminika zaidi.
Yupo juu kuliko mwanaume. Ndio maana nikitolega, sijajua hapo nisha kutoga mfano kwamba mama yangu alikuwa na utaratibu kwamba alitaka kulala kipindi mimi sijazaliwa, alikuwa anadisia mwenyewe, alikuwa na utaratibu kwamba labda kaka zake hawapo na ndugu zake hawapo, alikuwa na utaratibu kwamba hawezi kulala peke yake. Alikuwa anasema kwamba kuna kijana fulani alikuwa ana umri mdogo wa miaka 4 au 5, akasema bora nilale na huyu mtoto anajisi, sio kulala kwa maana kushiriki, hapana, kulala naye ili amlinde. Anaamini huyu mtoto wa kiume ana ujasiri fulani
Kuliko hata yeye mwanamke ambaye ni mkubwa.
kuliko yeye mwanamke ambaye atachukua mwanamke atalala na mwanamke ambaye ni mkubwa mwenzie. Anaamini hichi kitoto hichi ambacho cha miaka 5 kinaweza katokea chochote, kikatokea chochote kile akapambana nacho. Kwa hiyo mwanamke alikuwa mwanaume ana thamani sana kwa watu wa bara.
Okay.
Basi yule mfanyakazi, mimi sinaga utaratibu wa kufuatilia watu. Sinaga utaratibu wa kufuatilia mtu. Yule mfanyakazi bro, ali kipindi mimi naondoka naendelea na maisha zangu nyingine, nakuta pale chakula kimepikwa vizuri, kwa mimi usafi unaendelea safi, na mshahara wake anapata, mtoto wake namsomesha shule kidogo nzuri ya hela. Huyu ni kama mkataba ilienda sana, mimi namuona ipo sawa. Kumbe bro, kuna kitu nyuma ya pazia ambacho mimi nilikuwa sifanyaje, sikifahamu. Yule binti ambaye alikuwa ni mfanyakazi wangu alikuwa ana mahusiano na kimapenzi na mtu wa nje. Alikuwa na mahusiano na kijana ambaye kijana alikuwa ni artisti. Kijana fulani hivi ambaye
Artisti ambaye ukimaanisha na
mchoraji, anahusika na mambo ya usanaa sanaa, yani wachoraji wale.
sanaa ya uchoraji.
Mtu wa kupamba sijui ni mtu fulani hivi ma artist yani anahusika na masuala ya
Sanaa ya uchoraji kiufupi, sanaa za mikono.
sanaa, mikono, anachora kuchora kama ulivyo na nini na nini, picha sijui za mbao, unajua zile, of course.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa ameanzisha mahusiano na huyo kijana. Kijana fulani alikuwa na rasta, jamaa artist alikuwa na rasta, matatu mengi, alikuwa mweupe.
Kama mambo fulani ya asili asili kidogo hivi.
Kama mtu fulani, sio Muhindi, sio eti Muhindi, sio Mwarabu, sio Mwarabu. Yaani kifupi alianzisha Afrika, Maafrikasti wanaitwa wale.
Okay. Kama chotara fulani.
Yani machotara fulani. Kwa hiyo kama ni mahusiano na huyo kijana. Sasa bro, mimi maisha yangu yanaendelea. Sifahamu chochote kinachoendelea. Sijui chochote, sifahamu chochote. Kumbe na mahusiano wenyewe. Mahusiano walikuwa na muda mwingine, yule kijana alikuwa anakuja na anashiriki naye yule mfanyakazi ndani kwangu. Unaona, anashiriki ndani kwangu, anashiriki naye vizuri. Mimi sijui ile wala lile,
Haukuwa mtu wa kushinda shinda nyumbani.
sifahamu chochote, isingesema sifahamu chochote kinachoendelea juu ya mahusiano yao.
Mahusiano ya
Na mimi haimaanishi kwamba eti mahusiano mimi nitakataa, nitapiga vita. Hapana.
Tayari ni binti mkubwa yule.
Tayari binti mkubwa na nahitaji mwenzi. Kwa hiyo lakini tu wafuate tu taratibu mzuri, kama shiriki washiriki pale nyumbani kwangu, usije kashiriki na sizoe mtu nimwekee utaratibu kwamba sija kazoea mtu ndani kwangu, akiingia taarifa niwe nazo. Nipata taarifa kutoka kwa majirani kwamba bwana, binti yako wa kazi ana mahusiano na kijana fulani, na kijana mimi nilikuwa namfahamu vizuri, tulikuwa tunaheshimiana sana. Nikasema sawa, unajua umbea unavyofanyika mtaani, kwa sababu mimi nilikuwa najulikana sana pale mtaani na nini na nini na nini na nini, kutokana na wasifa niliokuwa nao na nini. Unajua lazima ukiona pesa kuna wasifa fulani utaupata kutokana na fedha zako unazokuwa nazo, watakujua na shobo zitakuwa nyingi, salamu zitakuwa mtu unasalimiwa hata na watu wafahamu na nini, lakini kutokana na unajua mwenyewe kutokana na status uliokuwa nayo katika jamii.
Hata usiowajua watakujua.
Kwa hiyo yule kijana taarifa aliyopata kwamba alipata mimba, alimpa mimba yule binti, lakini ile mimba ya kwanza kijana akaambiwa, bwana unanipatia ujauzito. Akaambia bwana, sipo tayari sasa hivi kuzaa. Sipo tayari sasa hivi kuzaa. Akana
Artist amekaa anaanza kukaa na mimba sasa.
sipo tayari kuzaa. Kwa hiyo kama kuna jinsi akamshawishi binti.
Ile mimba ikafanyaje? Ikawa imetolewa
Mara ya kwanza.
mara ya kwanza. Sina taarifa, sijui chochote kinachoendelea.
Hujui chochote kinachoendelea.
Hapo mimi nimepata taarifa baada ya matukio kutokea. Ndio nimekuja kupata taarifa. Mimba ya pili, yule binti ambaye ni binti yangu wa kazi akanambia, bwana, mimba ya pili imeingia, tunafanyaje? Akasema, akamwambia kwamba yenyewe sipo tayari kufanyaje kuzaa,
Bwana mchoraji hataki watoto kabisa.
hataki hata kuwasikia. Yule binti yangu wa kazi akamwambiaje kwamba mimi siwezi kushiriki tena kuitoa hii mimba, sababu nikishiriki kuitoa, ikitoa mimba mbili nyingi nyingi, naweza nikapoteza kizazi changu, na mimi sipo tayari kufanyaje kupoteza kizazi changu. Yule sasa artist akamwambiaje, kama kweli ukija ukakubali kutoa hii mimba, na hata ikija ikatokea pia nimekuoa, hata kama hatujabahatika kupata mtoto, mimi nitakuwa ndo nimeshiriki kufanyaje kutoa mimba. Kwa hata kipata mtoto mimi sitokupa command za kutosha ndio kwamba kwa nini upate mtoto wakati mimi ndo najua nimefanyaje nimeshiriki. Kwa hiyo ili wewe nikuoe, toa mimba ya pili, pia nitakuja nitafanyaje nitakuoa.